Askari wawili wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Njombe waliofahamika kwa majina ya WP 7866 Koplo Elizabia Kizale mwenye umri wa miaka 35 pamoja na askari H1027 Koplo Patrick Salehe mwenye umri wa miaka 34 wamefariki kwa ajali ya gari katika eneo la Soliwaya wilayani Wanging'ombe wakati wakielekea kazini majira ya asubuhi. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Hassan Banga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 12 dakika 20 asubuhi katika barabara kuu ya Makambako kwenda mkoani Mbeya iliyohusisha gari ndogo aina ya Toyota Sienta yenye namba za usajili T 815 DXV baada ya kugongana na lori aina ya Shacman lenye namba za usajili IT Z445 lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda nchini Zambia. Katika hatua nyingine, Kamanda Banga amesema majira ya saa 3:30 asubuhi kumetokea ajali nyingine katika eneo la Igawilo lililopo Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe, ambapo gari aina ya Howo semitrailer lenye namba za usajili T 765 DNZ baada ya kugongana na gari ndogo Toyota VXR yenye namba za usajili T 602 EEC iliyopelekea vifo vya watu wawili na majeruhi wawili. Hii ni ripoti ya AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka hapa mkoani Njombe, na mimi ni Amiri Kilagalila.
Leo tarehe 4 mwezi wa 12 2023 majira ya saa 12 na dakika 20 asubuhi huko eneo la Soliwaya, kata ya Wanging'ombe na wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, katika barabara kuu ya Makambako Mbeya, kumetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili. Gari ndogo aina ya Toyota Sienta yenye namba za usajili T 815 DXV yenye rangi ya silver ambayo ilikuwa inaendeshwa na askari polisi ambaye amefahamika kwa namba WP 7866 Koplo Zabia wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Wanging'ombe. Lakini gari hiyo iligongana na gari aina ya T na Z 445 aina ya Shacman ikitokea Dar es Salaam kwenda Zambia na dereva ambaye ametoroka. Kwa chanzo cha ajali hii ni gari ndogo kutokuchukua tahadhari wakati iki overtake gari nyingine na kwenda upande wa pili, jambo lililopelekea kukutana na gari ndogo. Wakati najitahidi kutoka pembeni, iliweza kugongwa ubavu wake wa kushoto, na ndani ya hiyo gari kulikuwa na abiria ambaye naye ni askari polisi anafahamika kwa jina la H 1027 Koplo Patrick, naye wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Wanging'ombe, ambao wote wawili hawa ambao walikuwa kwenye hiyo gari ndogo ambao kwa sasa ni marehemu walifariki na walikuwa wakiwa wanakwenda kazini kutekeleza majukumu yao ya kawaida. Lakini tukiwa tunaendelea na tukio hilo, imetokea tena ajali nyingine majira ya saa 3:30 leo tarehe 4 mwezi wa 12 katika eneo ambalo linafahamika kama Igawilo Kifanya ndani ya manispaa ya ndani ya mji wa Njombe, ambapo kumetokea ajali ambayo inataka kufanana na hiyo ikihusisha gari aina ya Oho hii semitrela ambayo ina namba za usajili T765 DNZ ambayo ikiwa na tela yake ambayo ni T 912 DTW ambayo dereva wake ametoroka. Lakini kimsingi imegongana na gari nyingine ambayo ni ndogo, ni Easy VXR Toyota ambayo ina namba za usajili 602 EEC. Katika ajali hii kumetokea majeruhi wawili, lakini kumesababishwa vile vile kumetokea vifo viwili, watu wawili wakiwa wanapatiwa matibabu ambao walikuwa katika gari ndogo aina ya Toyota XVR wamefariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa inayoitwa kwa jina la Wikichi. Marehemu hao ni anaitwa Luno Kasmili Nyika, huyu ana miaka 43, ni mkazi wa Mbinga. Lakini wa pili anaitwa Scholastica Kasmili Nyika, miaka 35, huyu ni Veo kule Mbinga. Lakini majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kibena ambao walikuwa katika gari ndogo hiyo VXR ni pamoja na Oscar Juma Mgovani, huyu ni Muhehe, miaka 43, huyu alikuwa ni dereva hiyo gari ndogo VXR. Mwingine ambaye ni majeruhi ni binti ya Mara afahamika kwa jina la Faraja Nyika, huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi aliyomaliza kidato cha 4 mwaka jana. Lakini majeruhi watatu ni Tingo wa ile gari ambayo ni lori ambaye anafahamika kwa jina la Tariki Muhammad Salemani, huyu ana miaka 20, ni Mngoni. Lakini hali za majeruhi zinaendelea vizuri. Jeshi la polisi linatoa wito kwa madereva wa magari yote kuchukua tahadhari wakati wanatumia barabara, kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani na alama za barabarani zilizowekwa ili kuepusha hizo ajali. Lakini madereva vile vile tunatolea wito kwa maeneo yetu ya mkoa wa Njombe ambayo yana miteremko mikali pamoja na miinuko mikali na kona, basi wazingatie zile alama za barabarani. Kama njia imefunga kwa alama ile ya kufunga, basi wasiweze kuovertake. Lakini tunaona ajali nyingi zinatokea kutokana na madereva wengi kutokuchukua tahadhari.